Niko tayari kuwa mke wa mtu, so ukikuja kuja ukijua pia wewe uko tayari to move on together. Mimi sitachagua yule jamaa mwenye atakuwa tu serious na bora anipende na mi pia nimpende, to move on pamoja kuendelea, but asipite 50. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gladys Mhonja,
Gladys, umetoka wapi?
nimetoka sehemu za Vihiga,
Wewe ni msawa Vihiga? Hapa Nairobi nakaa wapi?
nakaa Pipeline,
Wewe ni msawa Pipe. Uko na miaka ngapi?
kona 40 years.
Uko na 40 years?
Yeah.
Wacha bwana. Director Zoom bwana. Hebu zoom mrembo anasema 40 years.
Yes.
So guys, leo mazee nimejiona hapa na beautiful lady mazee, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zoomua bwana. Ehe, mambo?
Fiti.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gladys Mhonja,
Unaitwa Gladys Muhonja. Gladys, umetoka wapi?
nimetoka sehemu za Vihiga.
Wewe ni msawa Vihiga? Wewe ni Munyore ama
Mi ni Maragoli,
Oh, wewe ni Maragoli. Ehe. So Gladys, uko na miaka ngapi?
kona 40 years.
Uko na 40 years?
Yeah.
Wacha bwana. Director Zoom bwana. Hebu zoom mrembo anasema 40 years.
Yes.
Wakuu, uko sure hujajiongeza juu anakaa young bwana, 40 years bwana. Hiyo hata si wacha tuachie hapa ama ni aje? So nyumbani ushagoni umesema ni Vihiga.
Vihiga,
Hapa Nairobi nakaa wapi?
nakaa Pipeline.
Wewe ni msawa Paipu. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Kona watoto wawili, kijana na msichana,
Uko na watoto wawili. Uko na hapa Nairobi ama wako Vihiga?
wako Vihiga.
Wako Vihiga. Sasa fanya hivi Gladys, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ule inbox?
Mi nilikuinbox kwa sababu niliona uko na wasee unapatanisha wenye hawana mtu, so nikaona pia mi nikuje and in case naweza pata mtu. Yeah.
Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
5 years.
5 years. 5 years bwana, pipeline ile pipe unajua kuna kajamaa kashono tu napita kakafanya asks.
Sa unajua hawa wa kupitana kwa barabara huwezi jua nani ndio nani, juu watu siku hizi ni wakora. At least ule mwenye unapatana na yeye kama kwa show kama hii unaweza pata mtu mwenye ako serious, but si hawa wa barabara. Yeah.
Ehe, ni ile ulikuwa unangoja at least upate ule mtu mwenye ako serious.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Gladys, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata jamaa mwingine asirepeat the same mistake.
So ule msee nilikuwa na yeye ambaye ni baba watoto wangu alituacha kwa boma akaenda kikazi like 2 years bila kurudi, bila kupiga simu, akaniacha na watoto. So pia mimi kulea wale watoto nikawa ni shida, ndio niliamua nikakuja Nairobi nikatafuta job. So nimekuwa nikilea hao watoto na hiyo miaka unaona ni mingi, 5 years, na hakuna venye tunaweza rudiana na yeye. Mi niko single, yeye ameoa, so nilikuwa na pia mi naweza move on. Yeah.
So alikuwa amekuoa, hamukukosana, alitoka tu akaenda.
Yeah, na akaenda akaoa bibi mwingine.
Haya, alikuacha ushago ama ilikuwa side gani?
Ilikuwa kwao ushago.
Ilikuwa kwa ushago wapi?
Munyore, huko Bunyore, Vihiga tu.
Oh, ilikuwa Vihiga bado. So haya, hajai hata kuwa anafuatilia hata kujua watoto wanaendelea ama kulikuwa aje?
Yeah, alienda akanyamaza.
Alienda akanyamaza. Wow. Alikuwa anaitwa nani? Ama wacha tusitaje majina eh? Tutaanza kuulizwa hapa mbona mlikuwa mnanitaja, si ndio? So unasema aliendanga hivyo na hivyo ndio ilishanga hivyo.
Yeah.
Hata wahi kutafuta?
Hapana, hapana. Hiyo miaka
Haya, watoto hawajai kuuliza maybe baba?
wanamjua, wanajua baba yao, wanajua kwao. Yeah.
Wanajua baba yao na wanajua kwao.
Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi Gladys, eh? Angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka jamaa nakaa aje?
Okay. Mimi sitachagua yule jamaa mwenye atakuwa tu serious na bora anipende na mi pia nimpende, to move on pamoja. Na so mi niko 40, nataka mtu mwenye kuanzia 45 kuendelea, but asipite 50. Yeah.
Ehe. Kindly, ndio maana nilisema mkae huko. Unajua sauti na sawa? Kelele unaweza tulia lakini kelele hapana. Haya, uko sawa? Ehe. So unasema akuwe 40 but asifike 50.
Yeah, 45.
Oh, 45 hapo. Hehe. Guys maze, kama uko hapo nje maze, wewe ni mwanaume, unasikia kwa kwenye Gladys anasema ako single anataka mtu, unataka ni connect naye in box hapo WhatsApp 0795968188. Na basi ndio maze, nimeona Gladys ameweza ni connect naye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So Gladys, maybe any last word?
Mi niko tayari kuwa mke wa mtu. So ukikuja, kuja ukijua pia wewe uko tayari to move on together. Yeah.
Ehe, uko tayari kuwa mke wa mtu na mwenye anakuja pia kuwe tayari kukuwa bwana ya mtu.
Yeah.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje maze, umesikia qualification Gladys anasema kama umebambika naye, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.